Yule atabaki kuwa mke wangu, atabaki kuwa mke wangu tu basi. Ishe hivyo.
Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa maneno yetu na sauti zetu tulizozizungumza zote ni sawa na miiba chini ya sufuria. Na mara nyingi mtu mvivu rafiki yake ni mtu mvivu. Sasa hapa hamna kitu hapa.
Alafu wewe usiniingilie ingilie.
Nimekuingilia wapi bwana wewe?
Umesikia?
Hamna kitu.
Usiniingilie ingilie nimekwambia.
Batisto.
Mtu gani wewe mweusi kama una ndugu na lami wewe? Alafu na wewe ukiendelea kufuata akili ya yule ndugu yako unapotea. Mnakaa kama jadili mambo ya wake za watu. Vipi? Yaani muda wote mmekaa hapa eti shemeji, shemeji, mke wako, mke wako. Mna kazi nyingine za kufanya? Sitaki. Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Sawa kaka.
Iwe mwanzo
Na mwisho.
Potea hapa.
Sawa kaka.
Ukipita huku mke wako, ukipita huku mke wako, ukipita huku mke wako, ukipita huku mke wako. Kaweni na nyinyi mjini.
Ukimwona dada anajipura, ujue ana safari.
Leo tena nakuuliza, karibu mdogo wangu.
Asante, shikamoo.
Marahaba za huko. Ngoja nikupe kwanza kiti ukalie basi.
Safi. Aiko shangaa utakalia wewe sasa. Unavyojipura najua kwa sababu kuna safari.
Shoga tena nauliza. Akisafiri Mwarabu kaenda Dubai, ila akisafiri Mkweli ngoma ni hiyo shoga. Sasa hii sio ngoma, naenda kwenye harusi.
Harusi tena?
Kakangu si unamjua yule Kieleni? Anaoa.
Bora hata kakako anavyooa. Lakini mimi kakaangu manaji. Kazi ya kuzalisha kuleta pale nyumbani tumlelee watoto.
Lakini shogangu usijali kwa hilo. Sawa.
Wewe acha.
Mimi mwenyewe Kieleni amesumbua, unajua kusumbua. Lakini nimemkalisha chini nikamweleza akanielewa. Mpaka tunaenda kulicheza huko shogangu.
Nini?
Lakini shogangu mimi nikaona kama unisindikize.
Shoga yangu, si unajua mimi pale sasa hivi ndio mama, ndio dada, ndio kila kitu. Nikiondoka na hali ya mamangu si umeiona ilivyokuwa sasa hivi. Siwezi kwenda kokote.
Yaani shogangu ninavyokuambia huko ndio nimeagiza, nimetuma hela jana. Waandae hizo bia. Nikajua shogangu tunaenda wote.
Mimi siwezi kwenda. Haya dada, kwanza wewe unaondoka na ile kazi ya watu tuliopewa
Ah.
kuhusu mke wa Goba.
Sasa sikiza nikwambie kitu, bado hakijaribika kitu. Mimi naondoka. Ila wewe mtafute mtu yoyote ili akusaidie kufanya ile kazi. Mimi nikirudi hapa nikute mambo yashafanyika. Yaani yamekamilika.
Yaani huyo mke wa Goba imekuwa gumzo hapa kijijini. Yaani imekuwa tishio. Yule dada yeye ni kukaa kusugua mguu. Wale wavulana ndio wamke, wafagie, wachote maji, waoshe vyombo. Yule dada ni kukaa hapo na kusikiliza vile vimziki vyao walivyokuja navyo kutoka navyo mjini. Sasa yule ni mwanamke au ni nini? Maana hata tumuelewi yuko kwenye staili ipi.
Ila sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa mtu utakayemtafuta uwe makini naye na hiyo kazi inatakiwa ifanyike.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, mimi nikutakie tu safari njema.
Ila
Pia umpe hongera kakaangu, Kieleni, mwambie mimi nampa hongera tu.
hamna shida.
Ila hujaniambia mapema. Ungeniambia mapema chochote mimi ningemwandalia hata mfungu wa ndizi ningempelekea jamani.
Hamna shida bwana, hamna, hata usijali mdogo wangu. Haya, karibu mdogo wangu.
Haya, asante.
Mimi niko najipodoa podoa hapa, si unajua mambo yangu ya urembo urembo. Haya, basi mimi ngoja nimalizie hapa.
Haya. Usisahau kuja na miogo.
Miogo tena Chalinze. Huko kuna mananasi, labda uniagize kibao cha mbuzi na machanuo.
Ah, Sada.
Niambie.
Safi, habari zenu?
Safi, kwema.
Watu wazima.
Wazima.
Wapi sasa?
Tunaenda hapo kwa Mama.
Shikamoo.
Mama.
Shikamoni.
Mama.
Pango. Na Batiso. Huo ndo dada tulompa ile kazi yetu.
Ah, kuhusu yale masuala ya shemeji.
Eh.
Kazi yenu mlionipa inaenda vizuri. Na nilimshirikisha dada Neema, tukakaa naye wifi yetu kisimani. Tukajaribu kumwelekeza, atakuwa sawa tu.
Wala msijali, hata mimi pia nitawasaidia ili mambo yakae sawa.
Tashukuru ikiwa hivyo.
Haina shida.
Haya, asanteni.
Haya.
Yaani maisha ya huku yalivyokuwa magumu. Yaani watu wanaamka asubuhi, wanaamkia viporo, wanakula viporo, yani.
Lazima mtu ale kiporo, huwezi ukatupa chakula. Tupa chakula uone ni dhambi. Sasa wifi yangu, mtu anatafuta chakula kwa jasho, kwa nguvu. Leo tena atupe chakula? Lazima apashe uporo, ale. Hawezi kutupa.
Kweli.
Utazoea tu wifi yangu, wala usijali. Aisee. Shika basi hapa, mimi niendelee kuchuma.
Yaani huku mboga mboga nyingi. Yaani za ajabu ajabu, mtakuja kula sumu.
Hamna, hizi mboga tu za kawaida. Alafu hizi mboga ni nzuri, zinaongeza damu, hazina madawa madawa hizi.
Kwa kama hii mboga gani?
Huo mchicha.
Kule kwetu mjini hatuwezi kula hivi. Mimi sili.
Sasa mboga hizo ndo zinaongeza damu. Ni mboga nzuri sana. Kama hii hapo ukipika na nazi, we hadi raha.
Yaani si kule kwetu mjini tumezoea kula samaki, nyama, mboga za maana maana, ni huku hapana, sio kwa mboga hizi.
Sasa huku kwetu akichinjwa kuku labda kaja mgeni, mtu anaumwa, ndio tunachinja kuku labda na sikukuu zile ndio tunachinjaga kuku.
Hapana. Mimi mpenzi wangu kaniambia kwamba huku kwetu kuku kama mgeni akija wanamchinjia. Kwa mimi nitachinjiwa.
Aye, utachinjiwa wewe si mgeni.
Sababu ndio mboga tuliozoea kwetu kule mjini. Siwezi kula hivi mimi.
Utazoea tu ifi yangu kidogo kidogo.
Kweli.
Wala hata usijali.
Sawa.
Sasa hizi njia gani sasa? Ndio mazingira yenyewe yanatisha hivi bwana.
Dundu madumira. Dundu madumira. Ganga kwetu gende msende mko madumira. Ganga kwetu gende msende mko madumira. Dundu madumira.
Sasa unapiga hodi wakati mtu hayupo.
Dundu madumira. Ganga kwetu gende msende mko madumira.
Sikia mtu anaimba lakini hapa
Ganga kwetu gende msende mko madumira. Dundu madumira.
hodi mtaalamu.
Dundu madumira. Ganga kwetu gende msende mko madumira. Ganga kwetu gende msende mko madumira. Dundu madumira. Dundu madumira. Ganga kwetu gende msende mko madumira. Karibuni. Karibuni vijana. Nimeshawaona. Karibuni.
Asante.
Karibuni kwenye kilinge cha Digwela mwana Makambako. Karibuni.
Asante.
Nimeshawaona. Karibuni. Karibuni kwenye kilinge cha Digwela mwana Makambako. Karibu.
Asante.
Mizimu mizimu naunga naunga unigaile mambo naunga nikaule kuru mizimu mizimu naunga unigaile mambo naunga nikaule makuru.
Mganga, sisi tumekuja tuna shida.
Kwa kila anayekuja hapa ana shida, lakini hairuhusiwi kuniambia, kwa sababu mimi natumia mizimu, itanionyesha shida yenu ni nini. Sawa sawa.
Sawa. Sawa.
Shika hiki, Uongee aliyokuleta kimoyomoyo.
Niongee kwa ndani ndani?
Ndiyo, kimoyomoyo. Lete. Sikilizeni vijana. Sawa?
Sawa.
Mmekuja hapa kwa ajili ya shemeji yenu. Kweli au si kweli?
Kweli.
Semeni kweli au si kweli?
Kweli.
Huyu shemeji yenu si mtu mzuri. Huyu si mtu mzuri.
Kivipi?
Umeongea kitu wewe. Huyu shemeji yenu ni mtundu.
Si mtu mzuri kivipi mganga?
Kusema hivyo na maana moja kwamba huyu ni mchawi. Na mkifanya mchezo mnapata shoti katika damu yenu. Nitawapa dawa, lakini dawa hii mkamwekee kwenye uji kaka yenu, sawa?
Sawa.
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 Akisha kula atatapika vitu ambavyo alivyokuwa na shemeji yenu. Sawa?
Sawa sawa.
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 Msiogope. Msiogope. Naweza kwenda. Shika hii. Hiyo mkienda mnamwekea kwenye chakula. Sawa?
Sawa sawa.
Haya, nendeni. Genda, uya kuno wigalo na tu genda. Kuno mwigalo na tu genda. Mka uya kuno mwigalo na tu genda. Kuno mwigalo na tu genda. Mka uya kuno mwigalo na tu genda. Kuno mwigalo na tu genda.
Vipi? Mnashangaa nini? Habari za asubuhi. Shikamoo. Marahaba. Mbona mnashangaa? Shemeji yenu kafagia uwanja, kafagia kwenye chumba chenu na nguo zenu kawafulia zile pale. Mimi niliwaambia huyu hajazoea mazingira, akizoea mazingira bara lake mtaliona hapa. Ndo kama hivi. Haya. Kaleteni vikombe mje mnywe uji.
Hapana, msilete vikombe. Tayari vitu vyote nishaandalia, viko ndani.
Mimi niliwaambia huyu hajazoea mazingira tu. Ila akizoea mazingira bara lake ndo kama hili. Saizi uwanja msafi, chumba chenu kisafi, nguo zenu zile. Haya, kaeni hapo chini mnywe uji. Kaweke uji. Njoni mnywe uji.
Karibuni. Karibuni shemeji.
Sasa Vietnam ameweza kurudisha mashambulizi sasa. Kazi kwa Lambo.
Unaona? Nguo nimewafulia. Chumbani kwenu nimefanya usafi. Ila pango ulikuwa unakoloma, shemeji yangu.
Wanachoka hawa, kazi za shamba sio mchezo. Shtuke.
Ila nimewafanyia usafi. Sipendi wame zangu mpate mafua. Ninavyowapenda.
Usijali, wakipata njaa watakuja kunywa wenyewe. Ila na mimi leo utakuwa umewafurahisha sana leo.
Hakuna kuzuia hii ndoa. Hamjui kuwa mimi ndo malkia wa amani. Tulieni dawa ya wengine.
Batizo. Pango. Mbona leo mmekuwa wapole wadogo zangu?
Makusi, mtoto wa kike amekuwa mwanamke.
Una maana gani?
Yaani leo shemeji ameamka asubuhi sana. Amefagia, ameosha vyombo, amepika uji, na cha ajabu amefua mpaka nguo zetu.
Sasa hilo si jambo la kushukuru kwamba mipango yetu inakwenda vizuri. Sasa hivi ameanza kubadilika.
Makusi, cha ajabu jana tumeingia ndani mlango tulifunga. Tunakuja kuamka nguo zetu hazipo. Kazitoa kaenda kufua. Jifikirie kaingilia wapi? Nadhani atakuwa ametustukia mchezo wetu.
Mchezo upi? Juu ya kina Sada?
Hapana. Sisi tulienda kwa mganga.
Kwa mganga?
Ya. Tumepewa dawa tuje tumwekee kaka. Lakini cha ajabu mezani tulipoweka dawa ile dawa hakuna. Tunatoka nje kaipiga moto.
Makusi, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani jana mganga ametuelezea uhalisia wa yule mwanamke. Yule mwanamke ni mchawi kupindukia.
Mchawi?
Acha tu. Na hata kaka hakumpenda bure. Amempenda kwa madawa yake.
Hilo sasa tatizo. Tunafanyaje?
Yaani mimi sioni cha kufanya kwa sababu chochote tutakachokiongea kaka haelewi. Yaani maneno yote yamekuwa yani kama tunamchoma sindano mtu ambaye amelewa.
Mimi nina plan. Nina imani kwa plani hii hawezi kuruka. Ni lazima tu anase.
Makusi, tunakutegemea ujue.
Mimi ndo Makusi.
Kwa maana maneno yako yanakuaga kama maji ya baridi kwa mwenye kiu.
Wewe niachie mimi.
Sawa. Maana hapa tumekwama kaka. Yaani hatuelewi tuanzie wapi tumalizie wapi.
Hakuna tatizo.
Rosa. Mbona umedamka hivyo mtoni?
Si unajua tena maji ya kuoga hamna nyumbani, ya kunywa hamna. Kwa ndio hivyo.
Haujaogopa hata peke yako asubuhi yote hii?
Nishaanza kuzoea sasa hivi.
Sawa.
Sawa.
Baadaye.
Sasa hivi kashaanza kuzoea mazingira ya kijiji chetu.
Tushamaliza kazi. Mtoto kishanyooka.
Tena anaanza kubadilika vizuri. Tuanze tu basi mtoto.
Tumejitahidi.
We, maana yake kumnyoosha yule mtoto mpaka kawa vile. Sio tete. Tumejitahidi. Aisee, mahindi yamekuwa mazuri.
Yaani hadi ya
Hizi mvua zikiendelea, hata hizi mboga mboga zitastawi vizuri hizi.
tena sana. Hata ukame wa mboga utaisha.
Wewe. Yule sio Rosa?
Ni yeye kabisa.
Imekuwaje amefika huko?
Subiri sana wangu wa moyo, naomba ujilaze kifuani mwangu jitulize. Ile subira ya moyo wangu nishasubiri sana wangu wa moyo, naomba ujilaze kifuani mwangu jitulize. Vile viuno vya Tanga, Zanzibari na Pemba, minapendaga, minapendaga.
Vile viuno vya Tanga, Zanzibari na Pemba, mimi napendaga sana baby.
Vile viuno vya Tanga, Zanzibari na Pemba, minapendaga, minapendaga.
Vile viuno vya Tanga, Zanzibari na Pemba. Ni pepe, ni pepe dari, pepe. Hata kwenye joto mama ni pepe.